Ninawasalimu hamjambo wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Uongo na ukora wa Rais William Ruto umeweza kuwaua Wakenya 12 kwa siku moja. 12 Kenyans have died within a day because of President Ruto's fake promises. Ahadi za uongo, ahadi ambazo hazitekelezwi. Je, ni uongo upi huu? Na huu uongo umeweza kusababishaje Wakenya 12 kuaga kwa pamoja? Kila ambacho ninakuomba kama wewe ni mgeni, chukua tu sekunde yako moja, mbili, tatu, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Twende kazi. Wapenzi watazamaji, mnamo siku ya Ijumaa mosi hii ambayo imeweza kupita, Wakenya 12 waliweza kuaga dunia upande wa Mount Kenya kwa sababu ya uongo zake Rais William Ruto. For the first time in Kenya, we have a president who lies. A president who uses lies to survive politically. A president who uses lies for survival. Ninamaanisha nini wapenzi watazamaji? Mnamo siku ya Jumamosi usiku, Wakenya 12 ambao walikuwa wanatoka sherehe upande wa Meru County. I think mliweza kuona hizo taarifa, but leo ndio nimeweza kuamua kuzizungumzia kwa sababu nimeketi chini, nimefanya utafiti, nimepata supportive information, so hii leo ndio nimeweza kuamua kuzungumzia taarifa hizo. So Wakenya 12 walikuwa wanatoka sherehe upande wa Meru, walikuwa wameenda sherehe. Kipindi ambapo Wakenya hawa walikuwa wanarudi kutoka sherehe upande wa Meru wakielekea Nairobi, wakipita Tharaka Nithi Bridge, gari lao liliweza kugongana na gari lingine upande wa Nithi Bridge. Nithi Bridge, mahala kule pamekuwa pakitokea ajali kwa muda, kwa miaka, because inasemekana kwamba engineers hawakuweza kuunda vizuri ile daraja. Kwa hivyo inahitaji serikali iweze kukarabati ile daraja upya, walete engineers wa survey, kwa sababu this is not the first time an accident is happening on that bridge. Wakenya wengi zaidi ya 300 wameweza kuaga kupitia kwa Nithi Bridge. Wanasema kwamba upande ule wa Nithi Bridge, watu wa Mlima Kenya mnaweza mkatuambia ni mteremko na ni kona sharp. Unanielewa? Kona sharp. So inahitaji serikali iweze kutenga pesa kando, ndiposa waunde maybe watafute shortcut ambayo ni straight, badala ya kuweza kupiga kona sharp na ni kwa daraja. Because sasa hebu niambie, kona iko sharp na ni kwa daraja, gari ambalo linatoka kutoka juu kwa speed, likifika kwa hiyo daraja, likienda kupiga tu kona hivi, linaingia kwa mtoni. So William Ruto akatumia Nithi Bridge kama campaign tool kipindi cha mwaka 2022.
Akawaambia oh, serikali yake itaunda Nithi Bridge ili tusikuwe na ajali. Tukamaliza election, akachaguliwa kama rais. Mapema 2023 William Ruto returned to Mount Kenya Tharaka Nithi. Kipindi ambapo aliweza kufika Mount Kenya Tharaka Nithi, akapatana na gavana wa huko, wakawaambia wananchi kwamba walikwisha fanya kikao na gavana wa Tharaka Nithi, ndio anaitwa Badilisha. Kipindi ambapo waliweza kufanya mazungumzo na gavana wa Tharaka Nithi, wakafanya mazungumzo na aliyekuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen. William Ruto akawaambia wananchi wa Tharaka Nithi kwamba katika bajeti ya 2023-2024 watatenga pesa za kuunda lile daraja upya. So hizo pesa zilitengwa, hazikufanya kazi. And that's why nimeweza kutumia hata title kwamba Ruto is lies kills 12 Nithi, kills Nithi 12. Na nielewa wapenzi watazamaji, because huyu huyu hapa ndio huyu Ruto hapa aliweza kusema aje, kuanzia leo wameweza kuweka pesa chini za kuweza kuunda ile daraja, maafa yataweza kutokea. Kwani kuunda daraja itachukua miaka ngapi kama pesa aliweza kutenga kando? Will it take almost 3 years? This is 2024 which is ending. Na maneno haya ambayo nataka kukuwekea aliweza kuyazungumza 2023 February there.
Nithi itakoma kuua wananchi wa hapa Meru na Tharaka Nithi na sehemu hii. Tayari tuko sasa katika hiyo mpango yetu ya budget ya mwaka huu, pesa ya kubadilisha ile bridge na hata barabara isiwe inapitia mahali ambapo iko na matatizo kiasi ile. Na jana tumeketi chini na viongozi wenu wakiongozwa na governor na tumekubaliana wanakutana na waziri wetu kesho ili tukubaliane ile survey ilifanyika kama ndio itatumika ama tutapanga upya ili tuhakikisha kwamba tusifanye makosa tena. Ile bridge ijengwe mahali ambapo haitaletea madhara tena wakati tunaelekea mbele.
Endapo President Ruto angefanya jinsi ambavyo alikuwa amewahakikishia watu wa Tharaka Nithi na Wakenya kwamba ataunda Nithi Bridge, hatungepata maafa kama hayo. Hatungepata Wakenya ambao wameweza kufariki kwa barabara upande wa Nithi Bridge. In Kenya we have a president who lies. Na kipindi ambapo Gen Zs, millennials wanajitokeza kuweza kuambia wananchi kwamba we have a president who usually lies, serikali inasema eti kwamba wananchi wanataka kuchoma Kenya, oh, sijui hatutakuwa na taifa lingine. So does it mean that tuone taifa letu likiangamia tunyamaze? President aliweza kusema kwamba wametenga pesa kando za kuweza kuunda hiyo daraja. Kwa hivyo walikuwa wanasubiria Wakenya hawa 12 waweze kuaga upande wa Nithi Bridge ndiposa waweze kuunda. Sasa kitendo hichi, anyway, gazeti la People's Daily wakakuja wakachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo, How Ruto lies killed Nithi 12. Nasikiliza wapenzi watazamaji, to satisfy this appetite for votes, to satisfy his appetite for votes, President Ruto pledged for the killer bridge. Once elected, he did not. For his deceased families paid with lives of loved ones. Unasikia jinsi ambavyo gazeti linasema Yaani William Ruto aliweza kutumia Nithi ndiposa watu wa Mlima Kenya, Tharaka Nithi wakampigia kura. Eti kwamba nitajenga hiyo daraja ili tusipate maafa mengine. Watu wakasema, ah, tumepata president mwenye atakuja kutujengea, wakampigia kura. Sasa hivi hajaweza kuunda na ukora wake umeweza kusababisha Wakenya 12 kuaga siku moja wakiwa wanatoka safarini. Sasa kitu hichi ambacho People's Daily waliweza kuandika, Dennis Itumbi akaja akakasirika sasa, akaanza kutusi wanahabari. Akaandika hivi: "Very sad we lost hardworking Kenyans in the Nithi accident. God continue granting everyone who lost a loved one comfort. But irresponsible and malicious journalism is also a threat to democracy. Hii siasa ya deliberate misinformation will be counter with system ya facts every single day." And that's why nimeweza kutafuta hiyo video nimekuwekea, because Dennis Itumbi anasema kwamba wanahabari wana mislead wa Kenya, kipindi ambapo wanahabari tunafanya kazi with facts. Dennis Itumbi anatetea Ruto akisema kwamba Ruto hakuweza kupromise, but mimi nimeweza kukuletea video nimekuwekea akiwa na promise. Now serikali wameanza kupiga vita wanahabari, so tusisungumze, Tusisungumze wapenzi watazamaji. Mkenya amekuja ameambia Dennis Itumbi hivi, #DennisItumbi, newspapers are telling the situation as it is. Don't be blinded by the position you hold. People perish in a manner that could have been avoided. Irresponsible government liars are also to be blamed. Just stop defending the government and order everyone working for the government to do their jobs optimally and without mediocrity. Unasikia? Huyu Mkenya ameweza kumwambia Itumbi vizuri kabisa. Gazeti linaripoti kulingana na jinsi ambavyo mambo yalivyo kwenye ground. Na kama serikali jinsi ambavyo ilikuwa imeahidi ingefanya hivyo, hatungepoteza Wakenya hawa 12 kwa pamoja, siku moja, saa moja, dakika moja. Kwa hivyo Itumbi asidanganywe na kacheo ambacho aliweza kupewa eti kwamba lazima aweze kumtetea William Ruto kila saa kila saa kila saa. Sometimes hata kama uko na kazi ya serikali, ambia serikali hapa mmeweza kukosea, hapa hamjaweza kufanya vizuri. So Itumbi anasema kwamba we are spreading lies. How are we spreading lies? Kipindi ambapo nimekuwekea evidence. Just tell me, can we work? Will Kenya work with this kind of lies? Will Kenya prosper with this kind of lies from President Ruto? The only solution is to press President Ruto to work. And if he is not even ready to work, we are ready to take him home. We are ready to take him to Sugoi come 2027. See you in the next video. I don't know what is your take. Sema nasi kupitia kwa kitengo cha comment section. Let's meet the next video. Asanteni sana.